Wewe ni tumaini la mtu mwingine kwa sababu umebeba uungu ndani yako. Na laiti kama kila mmoja angelifahamu hapa duniani ya kwamba yeye ni tumaini la mtu mwingine, ninafikiri dunia ingeweza kufaa kuwa mahali pazuri pa kuishi. Ingefaa kuwa mahali pazuri pa kuishi. Shida ni pale ambako wanadamu walio wengi wamesahau, anapopata cheo, anapopata nafasi, anapobarikiwa katika biashara, anapoongezeka katika uchumi na fedha, anapoongezeka katika influence yoyote na umaarufu, ya kwamba Mungu amemwamini kuwa tumaini la watu wengine kwa sababu amebeba uungu ndani yake. Wewe ni tumaini la mtu mwingine kwa sababu umebeba uungu ndani yako. Na katika kitabu cha Injili ya Yohana, Yesu Kristo alisema waziwazi, Injili ya Yohana mlango wa 10 mstari wa 34 na wa 35. Kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 10 mstari wa 34 na wa 35. Yesu Kristo Mwokozi asema hivi. Yesu akawajibu, na Yesu anakujibu this morning. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ndinyi miungu? Mstari wa 35. Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Na maandiko hayawezi kutanguka. Je, ni andiko gani katika Torati linalosema ya kwamba wewe ni Mungu? Je, unafahamu kwamba umebeba uungu ndani yako? Acha asubuhi ya leo Mungu akupe neema na falsafa ya maisha. Katika Zaburi ya 82 mstari wa 6 na wa 7. Kitabu cha Zaburi ule mlango wa 82, Zaburi 82 mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema hivi: mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Kufa tutakufa. Mwanadamu anabeba asili ya kimungu ndani yake, lakini Mungu anaishi milele, hataingia kwenye mauti, lakini mwanadamu atakufa. Anasema mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama wakuu, lakini ndani yenu mmebeba uungu, kwa sababu Mungu alipokwisha kumuumba mwanadamu alimpulizia pumzi ya uhai, na ile sehemu ya uungu ikaingia ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu ni tumaini la ulimwengu. Sasa mambo machache hapa asubuhi ya leo katika falsafa ya maisha this morning, asubuhi hii ya leo. Kwanza kabisa ni lazima ujue kwa hakika ya kwamba wewe ni tumaini la wanadamu wengine kwa sababu umebeba uungu ndani yako. Figo zinaweza kufeli na watu wakaenda ama hospitali ya Muhimbili National Hospital au wengine wakaenda India, na kule ni wanadamu waliosoma tu, madaktari wanabadilisha figo, inapandikizwa kwa upya. Ya kwanza iliwekwa na Mungu, ya pili inawekwa na mwanadamu, lakini itakaa. Kuna watu wamebadilisha figo leo wana mwaka wa 20, wana mwaka wa 30. Kama hawakwenda hospitali kwa mkono wa mwanadamu ambaye ni tumaini na ana asili ya uungu ndani yake, huyo mtu angeshakufa miaka 30 iliyopita. Kila alipokutana na madaktari wamemsaidia. Na ukiona madaktari wanautoa moyo wa mtu ndani, wanauweka mezani, wanaupasua pasua, alafu wanaurudisha tena, ni kwa sababu wewe ni tumaini la mtu mwingine na umebeba uungu ndani yako. Hali kadhalika wachungaji na mapadri ambao wanainua mikono yao kuwaombea watu, lakini pia kubatiza. Anakuita jina, hilo jina analokuita hapa, utaitwa hapa duniani, utasaini cheki zote, hata kama uko Huko World Bank. Alafu hata ukifa jina hilo litatajwa kwenye kitabu cha uzima kule mbinguni. Ni mchungaji au ni padri amekubatiza pale, kwa sababu amebeba asili ya kiungu ndani yake. Wewe ni tumaini la watu wengine kwa sababu umebeba asili ya kiungu ndani yako. Mungu amekupa nafasi mahali ulipo ya kuruhusu kubadilisha maisha ya watu, wapande cheo, walipwe haki zao, waende wakalipe ada za watoto yatima waliobakia kwenye familia au kwenye jamii. Kuna mtu ambaye unamsainia cheki yake, anaponea hapo mtoto yatima, anapata ada, anakwenda chuo, anakwenda shule. Mwingine alikuwa anakufa, lakini ukisaini ile cheki, huyu mtu anaenda kumpeleka mtu hospitalini ambaye maisha yake yalikuwa yanakufa. Wewe ni tumaini la watu wengine. Labda naongea kwa level ya juu sana ya udaktari, ya watu wanaosaini cheki, ya wachungaji. Hata nije kwa level ya kawaida. Naaman alikuwa na ukoma, lakini aliyemsaidia Naamani ukoma utoke ndani yake ni house girl wake. Aliyekuwa tumaini la Naaman ni house girl aliyemwambia kuna nabii Elisha katika nchi yetu, ukienda huu ukoma unatakasika. Alimwambia mke wake wakiwa wanaosha vyombo jikoni. Kwa nini? Wewe ni tumaini la watu wengine kwa sababu umebeba asili ya kimungu ndani yako. Mungu amekupa cheo cha kuitwa Mungu duniani. Mungu amekupa cheo kumiliki, kutawala, kuzalisha, kuongezeka na kutiisha dunia. Ni nguvu kubwa sana ambayo Mungu ameiweka kwenye mikono yako. Ni nguvu kubwa mno. Kwa hiyo house girl alikuwa tumaini la Naamani, akapona ukoma wake. Lakini pia houseboy wa nyumba ya Sauli alikuwa tumaini la Sauli. Alipoenda kutafuta punda akawakosa, yule houseboy akamwambia, nimeambiwa hapa pana muonaji anaitwa Samueli. Sauli akamwambia, sina hata fedha na huwezi kwenda kwa muonaji bila sadaka. Yule houseboy akamwambia, ninazo senti chache, nitakwenda kuzitoa sadaka ili atuambie habari ya mambo yetu. Na Sauli alipokwenda akakutana na Samueli. Samueli akampaka mafuta kuwa the first king of Israel, mfalme wa kwanza wa Israeli. Wewe ni tumaini la watu wengine. Unaweza kusafiri na ndege, unaweza kusafiri hasa na mabasi, na unaweza ukakuta basi zima watu wamelala na dereva peke yake hajalala. Kwa nini? Ni tumaini la watu wengine. Watu wanajua dereva yupo, anaendesha gari, amesoma VETA, amesoma NIT, anaendesha gari, tutafika Bukoba, tutafika Mwanza. Na kuna mabingwa ambao wanalala kwenye mabasi. Anyway, kwenye ndege kuna wakati mwingine tunasema off pilot. Ndege inaweza ikaenda wakati fulani kilomita kadhaa bila pilot. Yeah, that is okay. Lakini basi haliwezi kwenda even inchi moja ya ardhi bila dereva kuwepo hapo. Na kulala kusinzia kwa dereva kwa dakika moja ni mauti kubwa mno kwa watu. Kulala kwa dakika moja tu ni shida kubwa. Lakini kwa sababu dereva ni tumaini la watu na amebeba uungu wa kuhakikisha hawa watu wanafika Arusha, wanafika Moshi, wanafika Mbeya. Kuna mabingwa ambao wakiingia kwenye basi ni ute unatokea huko. Ni mpaka wasikie haya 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 haya, mahali pa kwenda kuchimba dawa. Unashangaa watu wanaamka, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hivi. Kama Mnyakyusa mmoja alienda kwa anaenda zake, ametoka Dar es Salaam alikuwa anatoka Mbeya anakuja Dar es Salaam, alafu tena akaja wakafika mahali pa kuchimba dawa na mahali pa hoteli, alafu magari yanafanana. Alafu kumbe akaingia tena kwenye gari jingine linalotoka Dar es Salaam kurudi Mbeya. Alafu kule akaona amefika kule karibu na kwa Mama Joni na kufika karibu na Mbeya, Mwanjelwa kule. Akauliza, Dar es Salaam inafanana na Mwanjelwa.
Kumbe mwenzake yule pale ni Mnyakyusa, nafikiri alikuwa dada yako. Mwe. Dar es Salaam. Mbona walisema kuna magorofa inafanana na Mwanjelwa? Kumbe mwenzake amebadilisha gari, amekutana magari ya kampuni moja, hajui hata ni aina gani ya gari, namba ngapi amepanda. Hata wewe hujuagi namba ngapi ya gari umepanda. Wewe ukiingia city na unafika kule, kwa sababu kuna mtu ambaye ni tumaini la wengine na amebeba asili ya kimungu ndani yake. Oh my God. Sasa asubuhi ya leo nataka kusema nini? Hali kadhalika mwalimu, unaweza ukadharau tu ukaona ni kitu cha kawaida. Mwalimu wa shule ya msingi, mwalimu wa chekechea ni tumaini la watu wote mlioko hapa. Una masters, una PhD, ni professor, lakini nataka nikuambie lazima ukumbuke sana mwalimu wako wa chekechea na mwalimu wako wa standard 1. Nataka niwaambie wale walimu wa chekechea, nursery school pamoja na standard 1 na walimu wa shule, ndio maana naitwa mwalimu wa shule ya msingi. Ninyi siku hizi mna hizo pre-unit sio kitu gani? Sisi wengine tulianzia shule ya darasa la kwanza kwenye enzi zetu. Na mwalimu anaitwa mwalimu wa shule ya msingi, na anaitwa mwalimu wa shule ya msingi. Kama kuna kitu cha maana duniani ni mwalimu wa shule ya msingi, kwa sababu ndiye anayeweka msingi. Ukimwondoa mwalimu wa shule ya msingi, professor university hana kazi. Can you imagine umbebe mtu asiyejua kusoma na kuandika, asiyejua a, asiyejua kuumba herufi, alafu mpeleke kwa professor wa university aanze kumfundisha engineering, aanze kumfundisha pilot, aanze kumfundisha sijui udaktari, ataanzia wapi bila mwalimu wa shule ya msingi? Mimi nawaheshimu sana walimu wa shule ya msingi na Mungu awabariki. Wanaumba watu, ni tumaini la watu na wanaumba watu. Mtu anaenda shule hajui kusoma, hajui kuandika, lakini mwalimu wa shule ya msingi ndiye anamfanya leo awe mchungaji, ndiye anamfanya leo awe profesa, ndiye anamfanya leo awe daktari bingwa, ndiye anamfanya leo awe mwanasiasa, awe waziri, awe rais. Marais wenye influence duniani ni waliopitia kwenye mikono ya mwalimu. Na mimi ninaheshimu sana watu ambao wanaheshimu title ya ualimu. Na mimi ninaheshimu pia baba yetu wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, pamoja na vyeo na madigrii mengi aliyotunukiwa ya heshima, ma PhD mengi aliyopewa ya heshima, lakini title yake ya ualimu aliheshimu, na tunamjua kama mwalimu. Ukiuliza, ukisema tu mwalimu Afrika, anajulikana na Mwalimu Nyerere. Heshima ya mwalimu. Sasa nataka kusema hivi kwa kusummarize. Kama Mungu anaruhusu sisi tuwe tumaini la watu, na ikiwa ameruhusu sisi kuwa miungu, ninakuomba tafadhali, ikiwa Mungu ameruhusu wewe uwe tumaini la mtu na tumaini la wanadamu wengine, na ikiwa ameruhusu wewe kuwa Mungu, amekuita kwa cheo cha Mungu, ninasimama kwenye madhabahu hii nikikuomba, tenda haki. Tenda haki. Mahali ambako Mungu amekuruhusu kuwepo, tenda haki. Badala ya ile neema ya sisi kuwa matumaini ya watu wengine, tumekuwa msiba wa watu wengine. Mara nyingine umekuwa msiba wa watu wengine. Badala ya kuwa tumaini, umekuwa msiba wa watu wengine. Umekuwa huzuni ya watu wengine. Umekuwa masikitiko ya watu wengine. Umekuwa balaa ya watu wengine. Umefanyika kesi, unatengeneza kashfa. Mungu amekupa cheo, amekupa ofisi, amekupa muhuri, amekupa mamlaka. Badala ya kwenda ofisini ujiulize, nasaidiaje hawa watu walioko chini yangu? Kweli hata asubuhi ya leo unasubutu kwenda kubeba kalamu na iPad na laptop na kompyuta, unatengeneza namna gani nitamharibia huyu mtu kazi, namna gani nitaharibu maisha yake, namna gani nitamtengenezea kashfa, namna gani nitahakikisha kwenye jamii ananuka, anaharibika, namna gani nimfanye awe kichaa, namna gani nihakikishe nimemconfuse. Hivi kweli, kwa nini umekuwa shetani kiasi hicho? Kwa nini umekuwa ibilisi mwana wa shetani kiasi hicho? Kwa nini umekuwa uzao wa nyoka, wewe ambaye ulifanyika kwa mfano wa Mungu? Mungu akupe neema ya kutenda haki. Kama ungebeba nafasi ya kiungu, ungesababisha dunia iwe mahali pazuri pa kuishi. Shida ndio hiyo ambayo tunayo. Ukienda kanisani, ukienda kwenye siasa, ukienda kwenye biashara, Ukienda kwenye jamii, kila mtu yupo kuharibu habari ya mtu mwingine. Yaani kuharibiana ndio habari ya mjini. Yaani kuharibiana ndio habari ya mjini. Lakini Mungu hakutuita tuharibiane. Wewe ni tumaini la mtu mwingine. Acha ushetani, okoka this morning. Sitoki hapa paka umeokoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Badilisha maisha yako, okoka. Pokee Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ubadilishwe, ufanyike mtu mwingine. Lazima uzaliwe mara ya pili, usimame kwenye nafasi ambayo Mungu alikuweka, kwa maana amesema ninyi ni miungu na ni tumaini la watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Amen, amen, amen.